Naitwa Elibariki Ezekiel Makia, mwenyekiti wa kijiji cha Igurubi. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu, na katika shukrani zangu za kumshukuru Mungu napenda kumshukuru Rais wetu wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambazo anaendelea kuzifanya katika nchi yetu na hasa katika wilaya yetu ya Igunga. Tunaona uwakilishi ni mzuri sana kupitia mbunge wetu Mheshimiwa Nicholas George Ngassa. Kazi zinaendelea vizuri, maendeleo yanaonekana, barabara zinatengenezwa, madaraja yanatengenezwa, shule zinatengenezwa kwa wingi, madarasa. Kwa hiyo hatuna sababu ya kusema kwamba hakuna kinachofanyika, isipokuwa tunarudisha shukrani kwamba kazi anayoifanya ni kazi kubwa sana na sisi tunaendelea kumuunga mkono. Lakini nizungumzie kwa upande wa kijiji chetu cha Igurubi, hasa wawekezaji wetu. Tuna wawekezaji wengi, lakini nizungumzie wawekezaji hawa wakubwa, wakati, lakini nizungumzie wawekezaji wadogo. Tunaona uchangiaji wao wa shughuli za maendeleo CSR wanarudisha katika jamii, na hasa majengo ambayo tumejengewa na mwekezaji Daudi Mwitajiabu, nyumba mbili za walimu ambazo mpaka sasa zimeondoa kero ya walimu. Walimu wanaishi hapa, wanafanya shughuli kwa wakati, na tunaona mafanikio kwa wanafunzi wetu, ufaulu unaendelea kupanda. Lakini nizungumzie kwa habari ya mwekezaji kampuni ya Tausi. Tausi naye ametujengea madarasa mawili na ofisi moja na samani zake za ndani. Tunaona wanafunzi sasa wanakaa, wana relax bila shida kabisa. Kwa hiyo maendeleo tunayaona, kazi nzuri zinaonekana. Lakini niendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu aliporuhusu wawekezaji, ndio tunaona matunda yake haya. Wawekezaji wanafanya kazi, wanazalisha na wanarudisha kile ambacho kinatakiwa katika jamii. Kwa hiyo hilo tunashukuru sana, na tunaomba Rais wetu aendelee kutukumbuka, na hasa kupitia mwakilishi wetu wa wilaya ya Igunga, Mheshimiwa mbunge, aendelee kumpa mafungu, mafungu yanafika na tunaona kazi zinafanyika kwa uwazi. Mpaka hapo niseme sasa walimu wako vizuri, wanafanya kazi vizuri, hawana hofu kwa sababu miundombinu iko vizuri. Niombe kwa jamii.
Lakini hususan kwenye swala la uwekezaji, hasa uwekezaji wa madini. Cha kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutulinda nyakati zote, lakini pia nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwanza kwa kutuamini sisi viongozi au wasaidizi wake kutoka haya maeneo ambayo kuna wachimbaji na kuna shughuli mbalimbali za kiuchumi zinafanyika. Lakini pia nimshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea wakuu wetu wa wilaya, wakuu wetu wa mikoa kwa kuhakikisha swala la ulinzi na usalama kwenye swala la uwekezaji limekuwa ni zuri ambalo linafanya wawekezaji wafanye kazi zao kwa kujiamini masaa yote. Pia niseme nawashukuru wawekezaji wote wa Igurubi kwa sababu nina vijiji kama vinne ambavyo vinachimba na nina wawekezaji wengi zaidi ya wawekezaji 20 kwa kata ya Igurubi. Lakini wawekezaji wa kati ni Tausi na Kasala Mining, na ndio wawekezaji wenyewe peke yao ambao wameweza kurudisha CSR kwa wananchi. Na kimsingi nimekuja 2018, CSR ilikuwa haifanyiki. Ilikuwa inafanyika lakini wananchi walikuwa hawaoni matunda kama ambavyo sasa hivi yanaonekana. Baada ya kuja Sauda Mtondoo, mkuu wa wilaya, alitoa elimu, alijaribu kutoa elimu kwa wawekezaji. Tulikaa kwa pamoja wawekezaji na viongozi kwa maana halisi ya kusimamia CSR namna ambavyo inatekelezeka. Na kimsingi imetekelezeka vizuri kwamba hatutaki kabisa kuchukua tena pesa kama ambavyo awali ilikuwa inachukuliwa. Badala ya hapo inabidi warudishe CSR kwa kujenga majengo au kwa kutengeneza madawati na vitu vingine vingi ambavyo vinaonekanika. Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea huyo mkuu wa wilaya, ni vitu amefanya ambavyo vitu vinaonekanika. Lakini jambo jingine tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kusimamia swala la bei ya dhahabu kiuhalisia. Mpaka leo bei ya dhahabu inazidi kupanda. Ni kitu ambacho kinasukuma na kusaidia wawekezaji wazidi kupata moyo wa kuweza kuwekeza huko machimboni. Pamoja na hayo mafanikio yote, lakini bado tuna changamoto. Tunatamani tuombe kwa Mheshimiwa Rais asitusahau. Tuna barabara yetu ya kutoka Iborogelo kuelekea Shinyanga, ni barabara kubwa, lakini pia wilaya ya Igunga inaingiza mapato makubwa kupitia dhahabu.
Tumuombe kama ambavyo anafanya mambo mengi, na tunaamini ni serikali sikivu, serikali yake kupitia mawaziri wake. Tunaomba basi tupate barabara ya lami kutoka Iborogelo kuelekea Shinyanga kwa ajili ya kurahisisha. Kwanza soko la madini liko wilaya ya Nzega, kwa sababu ni soko moja la kimkoa liko Nzega. Wawekezaji kutoka hapa na dhahabu kwenda Nzega, barabara imekuwa ni rough road. Kwa hiyo tunaomba tu Mheshimiwa Rais atusaidie tupate angalau kipande, tupate lami ili kuwarahisishia wawekezaji wetu na kuhakikisha watu wanakuwa convinced kuja kuwekeza zaidi kwenye swala zima la madini, kwa sababu tunaamini kwa kuna tukiboresha miundombinu, tunaamini kabisa wawekezaji watavutiwa kuja kuwekeza. Lakini
Mi kwa majina naitwa Andrew Damian Ndushi, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Unyanyembe A, mjumbe wa serikali ya kijiji. Kwa mwekezaji wetu Daudi Mwita Jiabo ametunufaisha sana kwa kutufanyia finishing majengo ambayo yalikuwa yameanzishwa na nguvu za wananchi mpaka kufikia hatua za madirisha, lakini yeye akaendeleza mpaka kufikia hatua ya ukamilishaji. Hizi nyumba ambazo ni nyumba mbili za 2 in 1 ambazo mpaka sasa hivi wanaishi walimu wetu ambao walikuwa wanahangaika sana. Kwa hiyo tunaona matunda na mambo ambayo wamearudisha kwenye jamii CSR, na wamefaidika sana wananchi kwa ujumla. Si kwamba nashukuru mimi tu, ni wananchi kwa ujumla, wananchi wa kijiji cha Igurubi wanashukuru sana. Kwa hiyo tunaona kwamba hivi asikomee hapa tu, bali azidi kutuunga mkono serikali ya kijiji pamoja na uongozi wa kata pamoja na afisa tarafa pamoja na tuna nyinyi waandishi wa habari kwa kuweza kuja kuangalia hizi alama ambazo ni alama zinazojionyesha ambazo zimeachwa na huyu mwekezaji wetu Daudi Mwita Jiabo. Kwa kweli tunamshukuru sana, na vile vile hata serikali nafikiri lazima itarudisha shukrani kwake. Kwa kusema hayo, sitakuwa na mengi zaidi tu, tunamwomba azidi kutushika mkono, kutuunga mkono serikali ya kijiji pamoja na uongozi mzima wa serikali ambao ni serikali ya wilaya, tarafa na kata yetu ya Igurubi. Asante.
Kwa majina naitwa Atanas Michael, ni meneja mgodi wa Bwana Daudi. Mgodi unajulikana kama Kasala Gold Mining. Mgodi huu upo kwenye zile leseni ndogo ndogo, unajihusisha na uchimbaji mdogo. Katika mgodi huu kuna wachimbaji ambao wanafaidika kutokana na mgodi huu. Nafikiri kwa kipindi hiki ndio kipindi ambacho wachimbaji wadogo wamepata faida sana kuliko awamu zilizopita, muda uliopita. Kwa muda huu kwanza, bei ya dhahabu iliyoboreshwa imekuwa ni nzuri tofauti sana na kipindi kilicho nyuma, kile kilichopita. Bei ya dhahabu iko wazi, inaonekana kwenye mitandao, na ukienda sokoni unapata bei kulingana na dhahabu ulionayo. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu tunakwenda vizuri, na kama bei isiposhuka namna hii, basi maisha ya watu yatabadilika zaidi kuliko hapa tulipo.
Kwa jina naitwa Mwalimu Cosmas Protos Mwanga, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Igurubi. Niwashukuru wawekezaji wote wa madini kwa ushirikiano mkubwa na jitihada wanazozionyesha. Wameweza kutujengea nyumba mbili ambazo ni 2 in 1 kwa ajili ya finishing. Nyumba hizi zimeleta manufaa makubwa kwa walimu ambao walikuwa wanaishi hata nje ya eneo la shule. Kwa sasa ni kaya nne za walimu ambazo zinaishi hapa kwenye hizi nyumba, kwa maana nyumba moja inakaliwa na kaya mbili na nyumba nyingine inakaliwa na kaya mbili, kwa maana walimu wanne sasa wanaishi hapa. Nyumba hizi zimeweza kutusaidia walimu kuwahi kazini, kufanya kazi kwa wakati na hata muda wa ziada. Wanafunzi wapo, tunatatua changamoto zao. Kwa kweli wawekezaji kwa kushirikiana na uongozi wa serikali ya kijiji, halmashauri ya wilaya na Wizara ya Elimu kwa ujumla, Ofisi ya Rais TAMISEMI, chini ya jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kweli katika nyanja ya elimu imefunguka.
Jamii imemkubali na iko tayari kushirikiana naye. Kwa kweli hata idadi ya wanafunzi imekuwa ni kubwa katika shule yetu, vitu wanaviona, kwa hiyo hawana wasiwasi kabisa na idara ya elimu, hasa katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika idara yetu ya elimu.